Anafikiri ndio DC wa kwanza. Tumekuwa na ma DC hapa kabla ya uhuru. Namwambia huyu dogo kama Mbowe, nakwambia hivi, ukitaka kufanya kazi yako Hai kwa amani, usijimwambifai, jishushe tu. Wewe ni mtu mdogo sana, kuwa mnyenyekevu, waheshimu wananchi wa Hai, waheshimu watumishi wenzako kwenye halmashauri, waheshimu walimu, waheshimu askari wako. Usijione madaraka ya kupewa hayo ndio wewe una uwezo kuliko watu wote wa Hai. Si kweli. Unadhalilisha wilaya Hai, umeichafua wilaya Hai. Anabambikiza watu kesi na watu mnaogopa kusema. Anapiga DC anasema hizi barabara zote najenga mimi. Unajenga wewe kwa pesa gani? Kwa bunge gani unalokaa? Huyu ni DC anayekwenda kwa wafanya biashara, anawalazimisha kukusanya pesa. Nimemwambia Magufuli, umetuletea DC muhuni na sisi tutadili naye kihuni. Kama hutaki muondoe Hai. Unajua watu wa Hai mmeogopa. Huyu DC hata akipita mahali anatembea, unakaangalia kadogo hapo na kasema huyu namna gani? Na niseme wazi, OCD wa Hai, mimi Mbowe niko hivi, yaani huwa nanyoka hivi. OCD wa Hai unamlinda uharamia na jinai inayofanywa na mkuu wa wilaya. Mimi hapa nasema kama mbunge mwakilishi wa watu, nataka wananchi wangu waishi kwa uhuru. Mnabambikiza watu kesi, mnafungulia watu kesi zisizokuwa na msingi. Vijana wa bodaboda wote wa wilaya Hai hawaishi kwa amani. Eti bodaboda mkimuunga mkono Mbowe, mkiunga mkono Chadema mtaiona. Hata leo nzima wanapita kwenye vijiwe vya bodaboda kuwazuia bodaboda wasipokee mbunge wao. Mambo gani ya kipumbavu haya? Jana nilikuwa Masama. Nilikuwa Masama nafanya mkutano. DC ananiambia, OCD ananiambia nenda wilaya Hai, nenda kituoni. Nikamwambia sawa, twende kituoni. Anaingiza askari kwenye gari langu. Anambia gari lako hili. Watu na mabunduki wanaingia kwenye gari langu. Wewe baba vipi wewe? Unatia aibu, una najisi wilaya Hai. Yuko hapa ananisikia na nataka nisikie. Na nataka dunia inisikie Mbowe. Na nikidhurika nikachumuliwa DC na OCD mnaamini. Kila aliyekuwa kwenye mkutano wa Mbowe anasumbuliwa na kuna vibakabaka vya DC. Eti wanaitwa vijana wa DC. Nimewaonya jana. Mtakuja kutolewa utumbo na watu wa Hai msipokuwa waangalifu. Hawa ni vijana wanatembea na magari mengine ni namba bandia, majambazi kule Arusha. Wanakuja Hai, wanataka vijana wetu, wanataka viongozi wetu, wanawapiga na wanaweka kambi kwenye mtaa wa St. Dorcas hapa. Tunajua taarifa zote. DC, usifikiri tunakuogopa. Wengine tulikaa mbali tukakucheki. Tunaona huzoei, tulitegemea utazoea, lakini tunaona hutaki kuzoea. Tutapambana kwenye majukwaa DC. Ndio utamuelewa Mbowe ni nani. Mimi nawaheshimu viongozi wangu, nimekaa hapa na ma-DC wengi na tunaheshimiana, lakini sijawahi kuona DC wa sampuli hii. Na kama unafikiri wananchi wa Hai ni wateja wako, DC nakwambia utapiga chini. Hii harakati zote za kuzuia mikutano ni operation zake na watu wake. Hiyo wanaitwa vijana wa DC, sio usalama wa taifa, sio jeshi letu la polisi. DC ana haki ya kupata walinzi na askari wetu wakamlinda, lakini anaoperate kigenge chake cha watu wahuni wanaopenda kupewa na kuumiza watu, wanaopenda kuteka watu. Mkuu wa wilaya, mkuu wa ulinzi na usalama wa wilaya. Kwa nini tusiseme? Ninyi mtaogopa kusema, mimi nitasema Hai, nitasema Dodoma, nitasema Ikulu, nitasema kwa Mungu. DC tunakupa muda, jirekebishe. Umekuja na utaondoka kama waliokutangulia. Huyu mtoto wenu Terrorist.